Oh yeah. Mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimetokea. Ni kwamba moja kati ya watu ambao wameshawahi kufanya kazi na AKA tokea zamani na alikuwa ni rafiki wa karibu pia wa AKA kitambo hicho, huyu hapa si mwingine bali ni Burna Boy. Bwana Burna Boy ni kwamba amefanya kinyume na vile ambavyo wa mastaa wakubwa hapa Tanzania walivyofanya. Kwa mfano kama Diamond Platnumz ambaye ameshafanya kazi na AKA katika ule wimbo You Make Me Sing. Ni kwamba mpaka sasa hivi Diamond hajafanya chochote kuhusiana na mazishi au msiba au tukio zima la mauaji ya AKA. Yani hata kuposti, hata kutuma condolences zile, yani kama kutuma salamu za rambirambi, Diamond hajafanya hivyo. So HARMONIZE pia hajafanya hivyo wala Alikiba. Umeona, akiwa tu kama msanii, mtu ambaye yupo mpo naye pamoja katika tasnia, hakukuwa na ubaya wowote kutuma au kuposti hata picha kuonyesha kwamba umeguswa na kitu ambacho kimetokea. Sasa kwa upande wa Burna Boy ambaye pia ni mtu wa karibu sana na AKA kwa muda mrefu, wameshafanya kazi nyingi sana. Kipindi fulani hivi Burna Boy kabla, unajua Burna Boy ana historia ndefu sana ya muziki, alishaanzaga zamani mno tokea 2004, 2016 huko. Ni kwamba kuna track nyingi sana zilishaachiwa na Burna Boy, lakini alikuwa na struggle mpaka kuna kipindi akatangaza kabisa kwamba anataka kustaafu muziki and then baadaye akarudi na ndo akapata mafanikio. Sasa kabla hajakata tamaa ya mpaka kufikia hatua ya kustaafu muziki au kuquit kufanya muziki, alikuwa anafanya muziki kitambo hiyo na wakina AKA kule South Africa. Umeona, yeye ni Mnigeria lakini alikuwa anaendaga South Africa kwa ajili ya kufanya kazi na wakina AKA, na walitoaga ngoma inaitwa Robbery kama unaikumbuka, moja kati ya track iconic sana za Burna Boy na AKA inaitwa Robbery, ambayo amefanya na washikaji kibao mule ndani. So Burna Boy bwana ameguswa vibaya mno na msiba huo wa AKA kiasi kwamba Burna Boy ameposti kupitia Insta story yake, ameandika pale RIP AKA, lakini pia vile vile akaandika maneno mengi sana marefu kuhusiana na kifo cha AKA. Burna Boy ameandika kwa Kiingereza hapa, huyu ni Mnigeria, so ameandika hapo kwa Kiingereza, nitakusomea alafu nitakuelezea pia kwa Kiswahili alikuwa anamaanisha nini. Lakini vile vile ni kwamba Burna Boy kwa jinsi alivyoguswa na msiba huu ameamua mpaka atoe nyimbo, yani ametunga mpaka nyimbo kwa ajili tu ya kusindikiza au kuonyesha, kuexpress hisia zake kuhusiana na kitu ambacho kimemkuta AKA. So ni kwamba mambo kiukweli yamekuwa mengi sana. Sasa kupitia upande wa Burna Boy ameposti hapa katika Insta story yake, nataka nikusomee, lakini kuna baadhi ya maeneo ambayo kuna maneno fulani hivi ambayo ni matusi nitakuwa na yaruka, lakini still ujumbe nadhani utakuwa unaupata. So kupitia ukurasa wake wa Instagram katika Insta story, Burna Boy siku hii ya leo ameposti, ameandika kwamba WTF is all of that about, yani yote hayo yalikuwa ya nini? I just heard he died, nimesikia tu kwamba amefariki. Seen that video at that restaurant took me out of positive mood, yani kuona kwangu kwa ile video katika ile restaurant kiukweli kumeniondoa katika mood nzuri. Took me back to that day when you saw my gun and you said I was wild. Imenikumbusha kipindi kile ulivyoiona bunduki yangu na ukaniambia kwamba ni kitu cha ajabu mimi kuwa na bunduki. Then I told you that you should have one too, lakini mimi nilikuambia kwamba na wewe pia unatakiwa ununue au umiliki pia bunduki. Unaona, hapa ni Burna Boy anaelezea kwamba AKA alishawahi kumuonaga, yani AKA alishawahi kumuona Burna Boy na bunduki and then akamshangaa sana kumuona Burna Boy anatembea na bunduki, ambapo Burna Boy akamwambia pia AKA kwamba na wewe pia inabidi uwe na bunduki. So hicho ndo kitu ambacho kimetokea, lakini ukiachana hilo pia vile vile ni kwamba akaendelea hapa Burna Boy akasema kwamba cause it wasn't like people wasn't dying but I thought you knew. Umeona, nadhani ulikuwa unafahamu kabisa kwamba ulitakiwa uwe nayo and I wasn't really using it, na mimi nilikuwa wala siitumii bunduki ile, but I didn't want you dead, sikutaka wewe pia ufariki. It was like that with me and you, ilikuwa kama hivyo. Kiukweli inasikitisha. I hope they can catch whoever did you bad, yani natamani au ninataraji kwamba wampate mtu yoyote yule ambaye amekufanyia ubaya huo. Akaendelea hapa kusema kwamba I hope you rest in peace, natamani nataraji kwamba utalala rest in peace, yani utalala kwa amani.
Enough although hauko nasi, and the end of the day we are grown as men, lakini mwisho wa siku sisi ni watu wazima. Hicho ndo kitu ambacho amekizungumza Burna Boy kupitia Insta story yake ku express the way anavyojisikia. Hapa ameandika kama vile anazungumza na AKA kama wako pamoja. So hapa bwana kuna peji nyingi sana kiukweli hapa Bongo pia zimeripoti kuhusiana na hiyo issue ya Burna Boy kutunga mpaka wimbo kwa ajili tu ya kumwish au kumtakia rest in peace AKA kwa kitu ambacho kimetokea. Lakini peji ni nyingi kama nilivyosema. Kuna peji hapo ameandika hapa kwamba Burna Boy ametumia ukurasa wake wa Instagram kuupdate kupitia Insta story na kuandika memories ambazo alipitia yeye na AKA. Lakini pia vile vile wakaendelea hapa kwamba Burna Boy alisema kwamba ameshtushwa sana na kitu ambacho amekisikia kwa rapa huyo kwamba amefariki. Lakini pia vile vile kuna page nyingine hapa ameelezea pia the same thing kuhusiana na hiyo hiyo issue ya kuuawa kwa AKA. Bwana, hivyo ndivyo mambo yalivyo. Lakini pia vile vile hapa kuna maelezo mengi sana ambayo wamekuwa wakiyazungumza hapa. Burna Boy kupitia Insta story yake ameandika mistari ya lyrics ambazo zinazungumzia kifo cha AKA. Okay, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Lakini pia vile vile kitu ambacho kimetokea bwana ni kwamba kwa mujibu wa familia ya AKA wameisha tangaza kwamba ratiba ya mazishi ni lini, lakini vile vile wamesema kwamba program zitaendelea kama zilivyokuwa hapo awali au kama vile ambavyo AKA pia alizipanga. Hapa anazungumzia program za music. Umeona, yani vitu ambavyo AKA alikuwa amevipanga kwamba atavifanya katika tasnia yake ya muziki vitaendelea kuwepo pale pale. Kama nakumbuka vizuri ni kwamba kabla AKA hajafariki kulikuwa kuna album ambayo tayari alikuwa ameishaiandaa. Sasa familia ya AKA imesema kwamba tarehe ya kuachiwa kwa albamu ile iko vile vile na kila kitu kitaendelea baada tu ya mazishi ya AKA. So hiyo imekuwa ni moja kati ya vitu ambavyo pia watu wengi sana wamevizungumzia. Kwa mfano kuna page hapa ameandika kwamba AKA new album inaitwa Mass Country to be released as planned on February 24th, 2023. Yani wakiwa wanamaanisha kwamba album ya AKA ambayo inakwenda kwa jina la Mass Country itaachiwa kama alivyopanga yeye mwenyewe AKA kabla hajafariki mnamo Februari hii tarehe 24 mwaka huu 2023. His family will go ahead with the release of his album. Yani familia yake ndiyo itasimamia kuachiwa kwa albamu hiyo. Lakini pia wakaendelea kusema kwamba album mpya ya marehemu rapper AKA itaachiwa kama ilivyopangwa mnamo tarehe 24 Februari mwaka huu hapa 2023, ambapo uongozi wa VTH Season The Effect pamoja na Sony Music Entertainment watasimamia zoezi la kuitoa albamu hiyo kwa kuungwa mkono na kupewa baraka zote za familia ya AKA. Lakini kwa kuheshimu mipango ya AKA, basi wimbo wake wa Company utatoka Ijumaa hii tarehe 17 kama alivyopanga. Ngoma hii aliirekodi huko Los Angeles mwezi uliopita mnamo Januari, akashirikiana na mtayarishaji wa kutoka Nigeria ambaye anafahamika kwa jina la Kidominati, ambaye amefanya naye kazi kwa muda mrefu. AKA aliuawa kwa risasi mnamo tarehe 10 Februari hii mwaka 2023 jijini Durban huko Afrika ya Kusini baada ya huko Afrika ya Kusini. Ibada ya wasifu wa marehemu itafanyika siku ya Ijumaa hii, yani siku ya kesho, na pia vile vile mazishi yatafanyika kwa faragha huko, yakionyeshwa live kwenye YouTube channel ya AKA. Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yatakavyokuwa. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.